Habari ya saizi wa Tanzania wenzangu, poleni na majukumu ya kujenga taifa letu. Kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Sadiki, ni Mtanzania kiufupi yani. Mimi leo na mada tofauti kidogo na huyu mama anayejiita mwanaharakati wa kike, katumia lugha hiyo, Mama Anna Tibaijuka. Ni mama mmoja wa ajabu sana. Yeye kasema kama ni mwanaharakati wa kike, lakini siwezi nikamtuma kwa sababu ni mama au ni mwanamke, lakini kuna vitu lazima anapozungumza ajitafakari, halafu ajitathmini. Kwa nini nasema hivyo? Mama Anna Tibaijuka ni mtu mmoja ambaye kuwa ndio alio Kigamboni, aliiua Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio alioinyima uhuru Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio kiufupi ndio alioinyima maendeleo Kigamboni. Kwa nini nasema hivi? Alikuja na mpango wake ule wa Kigamboni, New City Kigamboni. Akawalaghai watu wenye mashamba, wenye majumba, maendeleo akasimama. Yaani kwa mpango wake tu wa ujanja ujanja. Sasa wewe unapojiita mwanaharakati wa kike, halafu huku nyuma Kigamboni umeiua, yaani umeididimiza kimaendeleo. Mpaka leo watu maendeleo Kigamboni, baadhi ya watu wengine wamekufa maendeleo, yaani hakuna. Halafu eti unajiita mwanaharakati wa kike. Mwanaharakati gani ulikuwa huna huruma wewe? Ulikuja ukanyima watu maendeleo, Mama Anna Tibaijuka. Uliharibia tu maisha Kigamboni wewe. Mpaka leo watu hawasahau vitu vilivyofanya Kigamboni. Watu wanalia mashamba uliofanya ujanja, mashamba ukaharibu mashamba, ukasema eti eka milioni 60. Heka moja. Heka moja. Mipango mingi mpaka wanajeshi wastaafu wakaingilia kati. Kwa ajili ya nini? Kigamboni kuigomboa. Halafu unasema mwanaharakati. Kwa nini uko nyuma ulikuwa sio mwanaharakati, ukoje mwanaharakati sasa hivi baada ya kunyimwa nafasi za uteuzi na rais? Yaani hili limekuja baada ya Mama Tibaijuka kunyimwa nafasi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio sasa anakuja yale maneno ya chuki, ya uhasama, ya uadui, kwa sababu ni uadui huu. Halafu hata hajielewi. Sijui usomi wake sio kasomea wapi. Unajua kuna watu mmoja kwa msomi, lakini kile ulichokisoma ukiwa ukijua unasomea nini. Sasa unapojiita wewe mwanaharakati wa kike, hali huku nyuma ushawaharibia tu maisha yao. Mimi nakushangaa sana mama wewe. Yaani sikuelewi. Kuna mama anakuwa na huruma, lakini mama wewe huruma wewe huna. Hauna huruma. Ni utapeli ulikuja kutufanya Kigamboni. Ni wizi ulikuja kutufanya Kigamboni. Halafu leo unasema eti mwanaharakati. Mwanaharakati wewe uliokuja Kigamboni ukaiharibia kila kitu, miundombinu mpaka leo Kigamboni yani haieleweki. Ni wewe. Chengine kipi unachokizungumza? Unakusema eti DP World eti jizi kalileta nani? Sasa mwizi ulikuwa wewe, maana Tibaijuka. Unataka kutibia Kigamboni yetu. Hey, kwa sababu unasema nini sasa? Kama DP World ni watu washazungumza vitu vingi tu, mwenzako washazungumza. Unasema eti jizi limekuja wapi? Limetokea wapi? Wewe hujui lilipotokea. Kama ni wizi ulianza kwanza wewe kuhusu Kigamboni. Yaani hata la msingi hauna neno la kuzungumza. Yaani halina mashiko unalolizungumza kwa sababu ushaharibu huko nyuma. Yaani mimi kiufupi naona bora kwanza utulie. Kama nafasi ya uwekezaji ya uteuliwa na rais, rais usimlazimishe. Yaani kama unalazimisha rais niteue, nikusemee. Ulishindwa hapo nyuma kumsemea, hujamsemea sasa hivi. Acha mambo yako, fanya mambo yako. Jitambue, ujiheshimu tukuheshimu. Hujiheshimu mtu atakushia heshima. Mimi sina mengi isipokuwa namrai tu mama yangu ajiheshimu. Mheshimiwa Rais, fanya kazi, tuko nyuma yako. Kiufupi wa Tanzania tunakupenda. Asanteni maandishi.